Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, Mr. Speaker, oh, ukienda mtoni na mwende wazimu achukue nguo yako atoke nayo mbio, na ufuate mwende wazimu mwenye amechukua nguo yako, watasema wewe ndio mwende wazimu, ule ako na akili mzuri. Oh, Mr. Speaker, member mwenye ametoka hapa, umesikia vitu yenye ameongea, inafaa pelekwe Mathare, akili yake ipimwe. Mr. Speaker, naenda kwa mada, nitaenda mimi sitaongea mambo ya sijui Cameroon, sijui Egypt. Mimi nitaongea mada mbili, nitaongea mada ya Trump na nitaongea muungano. Mimi kama Mos Jakababa one hour na support Trump 100%. Oh, Mr. Speaker, Kenya tuko na pesa. Na Ruto alisema si uchawi, ni maombi. Na mimi najua Kenya iko na pesa. Na kama we ni mwanaume ama we ni dem, saa hii ukikulana, kulana kwa akili. Ukikulana, kulana kwa akili. So Trump, I think Uhuru ameongea. Ukisikia venye Uhuru ameongea, oh, Kenya tunaweza, si ati tuwezi. Pesa iko Kenya. Na amesema ati wewe umepata green card, umeenda Amerika, unafanya mjengo, unarudi Kenya. Trump amesema, sio Musa anaongea, ni Trump. Aliendelea nini? Alisema kitu nyeusi irudi kwao. Na mimi niliona, I think siku yenye Trump alishinda mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi Mos nilipinga. Lakini kuna watu waliingia hapa wakasema, aya, watu wa Amerika mumefanya kitu ya maana kupigia Trump kura. Ndio hiyo. Fukuza wote. So piga hesabu saa hii, ukiwa kama unameza dawa ya ukimwi, kama unameza dawa ya ukimwi, kwanza Ruto ongeza bei. Ongeza bei ndio watu wasikulane zaidi. Kwa siku wewe inamezwa ngapi?
Sasa mimi sina hiyo.
Nani? Mr. Speaker, Mr. Speaker, uwezi, aya. Unataka kuniambia wenye wako hapa wote hakuna mwenye kuna ukimwi iko? Muniambie mnamezaga mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu. Mara tatu. Chairman ameniambia dawa yao wanameza mara tatu kwa siku. William Samoei Ruto, kwa dawa moja weka ikuwe 1000. Mtu akinunua anunue na 1000. Watu wa Homa Bay mnanisikia vizuri? Watu wa Homa Bay mnanisikia? Mr. Speaker, namalizia. Oh, niliona muungano fulani ati ipeleke William Samoei Ruto nyumbani. Wale walikuwa TikTok, kitu walikuwa nafanya ile ilikuwa ni TikTok, walikuwa wanapiga. Ile ni TikTok. Sasa niambie ati Matiang'i, oh, nani huu mwende wazimu, PK Salasya. Ati pia amesika microphone. Salasya ndiye anaongea. Ati naombea huyu mzee aende yu apate ndio sasa tuchanganya kilikumpafu wewe. Ati Raila aende apate ndio asifanye nini? Asiwachanganye akili. Naambia nikiwa hapa Jacaranda, Raila apate asipate, mimi siwezi bisana na nani na Salasya. Mimi ni hustler, niko na bibi. Salasya hana bibi na ni MP. Mr. Speaker, sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tunaombea Raila Amolo Odinga fanye nini? Apate. Like
Order, order, order.
personal gani tena?
Order, order, order. Bwana.
Pole Mr. Speaker, nimedunga kidonda. Pole Mr. Speaker. Oh, wacha niendelee dakika yangu moja Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyo William Samoei Ruto, ukweli yenye iko tunamsupport juu ya Raila Amolo Odinga, juu ya Raila. Hata sisi hatumpendi, ni Raila amesema tufanye nini? Tupende. Tunampenda juu tumeambiwa. Unajua unaweza penda kitu lakini umeambiwa ufanye nini? Upende. Sasa sisi tumeambiwa na Raila, tumeambiwa na baba yetu to support William Samoei Ruto. Na Ruto chunga. Raila akikosa AU, naambia ni kwa Jacaranda, huyo Raila ndiye atakupeleka nyumbani. Raila ndiye anaweza peleka Ruto nyumbani. Sio wakina Natembeya. Natembeya ni nani? Natembeya ati sasa ati president ya nchi ya Kenya ni nani? Ati Natembeya. Sasa utaambia mtu aje? Utaambia mtu aje? So Mr. Speaker, mimi najua Matiang'i naye watu wa Mount Kenya wanataka fanye nini? Watu wa Mount Kenya wataki Ruto. So wanataka kitu yoyote yenye wanaweza. Unafikiria sisi wajinga? Wameangalia watu wote wakaenda Kisii wenye wako 2 million, watu wote mpaka watoto. Mr. Speaker, sisi si wajinga. Matiang'i, Mr. Speaker, Matiang'i ni puppet ya watu wa Mount Kenya. Ngane wa Kisii, Mkisii, siwache tu niongee. So mimi kama moja kama 1 hour na ngoja Raila akiniambia,
Ah, bwana, order, order.
mimi nangoja Raila atanipanga, sijapangwa bado. Bado sahii amesema tupende Ruto. Sasa hajatuambia tupende Ruto mpaka muda gani? Baba akisema Omosh pendeni Ruto hadi 2032, we ni nani uniambie nisipende? Na baba amesema. So sahii Raila amesema tupende Ruto hadi 2027. 2027. Raila hajasema penda Ruto hadi 2032. Akisema penda Ruto hadi 2032, sisi ni wale wale tu. Tuna support. Asante sana.